We, nilikuwa nimelala hivi alafu nikakutana na video ati ya Kawanjiku akijaribu kuattack Paul Muite, akisema ati Kikuyu constituency ilichagua watu walikuwa wamesoma zamani na hakuna kitu walifanya. Ati sasa anataka inaitwaje, ku exonerate ati Kimani Ichung'wah is better than Paul Muite. Ati Kawanjiku anataka kujaribu kuexplain ati yeye mwenyewe ni better than Paul Muite. Ati Paul Muite alikuwa amesoma sana lakini hakuna kitu alifanya Kikuyu constituency. Kawanjiku, ndio maana tumeambia watu wa Mlima Kenya ni vizuri kuchagua viongozi ambao wamesoma, viongozi ambao wanaelewa historia ya Kenya kwenye imetoka, viongozi ambao wanaweza enda kwa vitabu za pale nyuma waelewe mtu kama Paul Muite alikuwa nani. Eh? But for this sake and because of trying to underrate Paul Muite, Kawanjiku, let me school you for free. Kawanjiku, when Paul Muite became the member of parliament for Kikuyu constituency through his the Safina Party in 1992, Paul Muite, hiyo wakati hakukuwa na CDF. Hiyo wakati between 1997, 1992 and 2002, pesa ya Kenya ilikuwa inakolektiwa na KRA, inakuwa handed over to the president. President na determine maendeleo itaenda wapi. Kama ulikuwa freedom fighter kama Paul Muite ama liberator kama Paul Muite, haungepatiwa development kwa sababu the decision solemnly lied with the president. So Paul Muite is among the people who pioneered the CDF in 2002 when he became the member of parliament again of Kikuyu constituency under the DP party. Paul Muite alipigania haki, bado ni under, in fact not DP party, under Safina party bado. Paul Muite alipigania hiyo kitu inaitwa CDF. He was among the brainchild of CDF. Wenye wali approach Mwai Kibaki wakasema members of parliament lazima wapatie development kiti. So Kawanjiku, acha kutupigia mdomo ati umefanya kazi sijui nini nini through CDF. Kama si Paul Muite hiyo CDF ungekuwa nayo. Number 2, Paul, kama si Paul Muite kupigania liberation ya 1992 plus kina Raila, kina Jindo Matiba, kina Jaramogi na wengine wote, kama si Paul Muite kupigania hiyo freedom, wewe saizi Kawanjiku unaongea saizi hata sidhani kama ungeishi, because vijana wadogo mlikuwa mnauliwa ovyo ovyo. So Kawanjiku, ukijaribu kulinganisha Paul Muite ati na sijui wewe mwenyewe ama the likes of Kimani Ichung'wah, wewe umepotea bwana. Hata huwezi linganisha Paul Muite na the likes of Uhuru Kenyatta, na amekuwa president for 10 years. Hauwezi linganisha Paul Muite, sijui hata tunaweza semaje. Paul Muite ni equal to likes of Raila Odinga, equal to likes of Jaramogi, equal to likes of Koigi Wamwere, equal to the likes of Martha Karua, equal to the likes of Kiraitu Murungi, equal to the likes of Rubia and kina Matiba, because these were liberators of 90. Enda soma historia wewe Kawanjiku. He, mie nimesikia ukisema ati Paul Muite alikuwa amesoma sana na hakuna kitu alifanyia watu wa Kikuyu constituency. Kakora kwa bogoro kue. Kakora kwa ye mogoro kue mogoro kuo kue Kawanjiku. Kawanjiku, I can entertain your war with the Rigathi Gachagua because nyinyi ni kama baba na mtoto yake. Hiyo yenyi inaweza eleweka mkipigana. But don't try to underrate Senior Counsel Paul Muite even in your dreams. Kawanjiku, kama unataka tukosane na wewe kabisa, ni kujaribu kuunderrate Paul Muite na kujaribu kulinganisha Senior Counsel Paul Muite na the likes of Kimani Ichung'wah. Kawanjiku, tafadhali tafadhali, hapo tutakoseana heshima bwana. Eh? Wewe unaweza wewe ongea mambo yako ya Kimani Ichung'wah, jilinganisha na wewe, linganisha Kimani Ichung'wah na Moses Kuria, linganisha Kimani Ichung'wah na Wamashukuru, linganisha Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro, linganisha Kimani Ichung'wah na kale kajamaa ka pale Mathira. Linganisha na Wamafosho wa Murang'a, linganisha Kimani Ichung'wah na kina Wamuratha, lakini never try kulinganisha Kimani Ichung'wah na Senior Counsel Paul Muite bwana. Eh? Kawanjiku, ndio maana nimesema na narudia, watu wa Mlima Kenya, tafadhali chagueni viongozi ambao wamesoma, viongozi ambao wanaelewa kwenye tumetoka. Watu wakiambiwa jamii ya Mlima Kenya ilikuwa inafinyiliwa na serikali ya Mzee Moi, wanafaa wajiulize, who are the freedom fighters from Mount Kenya wenye walisimama kidete kutetea jamii. Na kwa hiyo mstari wa kwanza, The first paragraph, the name of Paul Muite haiwezi kosa hapo. So Kawanjiku, usione Paul Muite is 81 years old, very old. Atukafikiria Paul Muite ni mtoto ya jana. Kawanjiku, wewe nimekuambia unaweza tukanana hata na akina Uhuru Kenyatta, unaweza tukanana na akina Rigathi Gachagua, but when it comes to Paul Muite, hapo tutakosana. Mimi nimemaliza na nimeenda.